Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba Jumamosi yako inaendelea salama na wikendi yako imeanza vema. Tunavyozidi kulonga sasa hivi ni kwamba majambazi wa kikosi cha AL-SHABAAB wameweza kuvamia kituo cha polisi hapa nchini Kenya, kipindi ambapo mataifa ya kigeni yanazidi kuonya Kenya na kuweza kuambia kwamba majambazi wa AL-SHABAAB wameweza kuzingira taifa la Kenya, na hivyo basi kuendelea kuwaonya wananchi wao ambao wapo hapa nchini kujihadharisha, yani kuwa cautioned, na kuweza kuonya wasije wakatembea maeneo ambayo ni hatari. Karibu niweze kukufahamisha jinsi ambavyo majambazi hao wameweza kushambulia taifa la Kenya na itaweza kuletea hasara gani taifa la Kenya kipindi hichi AL-SHABAAB wanaendelea ama wanaendeleza mashambulizi yao. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, haujaweza kukosea kukitazama. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kujiandikisha kama mwanafamilia kwa kuweza kupiga subscription. Ukifanya hivyo alafu uweze kuturn on notification bell, mtazamaji wangu utakuwa umetisha kinoma zaidi. Like video alafu mtazamaji wangu uweze kushare kuelekea kwa watu wengi zaidi. Tafadhali na kuomba uweze kushare kuelekea kwa group zako. Alafu mtazamaji wangu, kipindi ambapo natusemeza, tujulishe mahala ambapo ulipo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya, tisha kinoma kwa kuweza kutuambia taifa ambalo upo. Update news in heavy gunfight for 10 minutes as AL-SHABAAB militants try to overrun police camp in Mandera. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yani kikosi cha AL-SHABAAB kiliweza kushambulia upande wa Mandera huku wakiwa wanataka kuweza kuchukua control, yani waweze kuwaua wanajeshi ama ukipenda wale majeshi wa Kenya ambao wanachunga upande wa Garissa, na walikuwa wanataka kuweza kuwaua alafu kuweza kuchukua control, waweze kufanya kile ambacho walikuwa wanataka. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na mashambulizi hayo mtazamaji wangu yanakuja kipindi ambapo kaunti ya Mandera pamoja na Garissa watu wanaendelea kusema kwamba majambazi yanazingira maeneo hayo. Zaidi ya asilimia 60 ya wale watu ambao wako kwenye mfano kaunti kama Mandera, Garissa inamilikiwa na AL-SHABAAB. Je, serikali inapaswa kuweza kufanya nini kuweza kuhakikisha kwamba wananchi hawaangamizwi? Hata maafisa wa polisi unajua bado ni wananchi, maafisa wa polisi ni watoto wetu. Serikali inapaswa kuweza kufanya nini ili hawa wasije wakaangamizwa, kwa sababu tunawategemea licha kwamba wanawaua Wakenya kipindi cha maandamano. Heavy gunfight that lasted for 10 minutes on heavily armed AL-SHABAAB terrorists try to overrun a police camp in Mandera. Mweza kuona mtazamaji wangu. According to the details shared by our source, the AL-SHABAAB militants fired anti-stock theft unit STU Elram camp with rocket propelled grenades and bullets that, but they were repulsed in a heavy exchange of gunfire that lasted for 10 minutes. At least unaona hapa hivi mtazamaji wetu, maafisa wetu wa polisi raundi hii walikuwa ange, Walikuwa ready, ndio tunasema kwamba walikuwa hange, kwa sababu unaona kwamba haya mashambulizi ya kikosi cha AL-SHABAAB ya kuweza kutekelezwa jinsi ambavyo majambazi hao walikuwa wamepanga. Maafisa hawa waliweza kuwajibu nao kwa kuweza kuwashambulia, lakini wakasema kwamba hakuna kesi yoyote ya maafa pamoja na wale ambao waliweza kupata majeraha, kesi ambayo imeweza kuripotiwa mpaka sasa hivi. So mtazamaji wangu, natumai kwamba kipindi hichi venye tunazungumza sasa hivi hakuna maandamano nchini, ama vipi? Hamna maandamano, na at least maandamano yataweza kutulia kwa zaidi ya miezi 2 kuanzia sasa hivi, ili mazungumzo ya bipartisan yaweze kufanya nini, yaweze kufanyika ili tuweze kupata jawabu. Lakini kipindi ambapo tunaendelea kungojea haya mazungumzo ya bipartisan, kuna wale askari ambao tulikuwa tunaona wanakimbiza wananchi kwa barabara, wanapaswa kuweza kuchukuliwa upande wa Mandera, wanafaa kuchukuliwa upande wa Garissa, upande wa Isiolo, upande wa Lamu, Mahala ambapo inaonekana kwamba imeweza kukaa hotspot ya hawa majambazi wa AL-SHABAAB ili kuweza kuleta amani. Unaweza kuona mtazamaji wangu, kila Mkenya ako entitled kuweza kupata kitu ambacho kinaitwa security. Unaweza kunielewa mtazamaji wangu, kila Mkenya ako entitled kuweza kupata security. Kwa hivyo kama walikuwa wanasema kwamba wanalinda mali ya Wakenya yasije yakaharibiwa kipindi cha maandamano, basi wale maaskari ambao walikuwa wanalinda mali ya Wakenya kipindi cha maandamano, wacha watumwe kwenda kulinda maisha ya Wakenya upande wa Garissa, upande wa Mandera, Isiolo pamoja na Lamu. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? It is reported that the camp had already received intelligence of an imminent attack by the terror and group and were fully armed to the teeth and fully prepared for a fiery fight. Umeweza kuona angalau kikosi hichi tunasema kwamba raundi hii kikosi cha maafisa wa polisi walikuwa na vifaa ambavyo viliweza kuwafahamisha kwamba kipindi chochote mnaweza mkapata mashambulizi, kipindi chochote hawa magaidi huenda wakaingia. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kitu ambacho kiliweza kuwafanya maafisa hawa wa polisi kuweza kuwa ange, wakaweza kujihami, wengine wakaambia ingia kona hii na kona hii tuweze kutegea haya magenge. Na ndio maana kikosi cha polisi kinasema kwamba hamna kitu kama maafa kimeweza kuripotiwa. Lakini unajua serikali haiwezi kukuambia, sisi tunasema kwamba serikali haiwezi kukuambia kwamba mtu fulani aliweza kuaga ama maafisa wa polisi kiasi fulani waliweza kuaga dunia, kwa sababu unaelewa majambazi wa AL-SHABAAB wao kila saa wako prepared kufariki ama kuishi. Kipindi ambapo wametumwa mission wako prepared kuishi ama kufanya nini? Kuuawa. Kwa hivyo hatuwezi tukajua ni maafisa wangapi ambao waliweza kuuawa kulingana na ripoti ya polisi ambayo iliweza kutolewa na kituo cha polisi hapa nchini. Unajua wako na kituo chao. Waliweza kusema kwamba police say that the attack lasted about 10 minutes but it was well repulsed as the officers were on a high alert after receiving an intel on a possible attack here. Mweza kuona mtazamaji wangu, wakaweza kuambiwa kwamba msilale usingizi wa pono. Mweza kuona mtazamaji wangu, msilale usingizi wa pono kwa sababu wakati wowote hawa majangili huenda wakaingia. Kwa hivyo wakaweza kujiandaa. Garowe Online, kituo kutoka upande wa Mandera, kiliweza kusema kwamba Kenya police officers in Mandera repel suspected AL-SHABAAB attack. Unaweza kuona mtazamaji wangu. The rocket propelled grenades fired by the terror group in the police camp caused fire at the base, but it was put out with reports indicating that no injuries or deaths were reported in the attack. The number of AL-SHABAAB terrorists who attacked the camp has not yet been established. Umeweza kuona mtazamaji wangu, yaani unajua hawa majambazi wanatembeanga na zile silaha hatari zaidi. Kama umeweza kusikia ingine inaitwa rocket propelled grenades. Nakumbuka kitambo zaidi mwaka 2011 hapo hivyo, kipindi ambapo nilikuwa darasa la 8. Nakumbuka Afrundi alikuwa anatufundisha vitu kama hizi RPG, rocket propelled grenades. Lakini tangia niache kutizama vitu za Afro naona kwamba nimeweza kusahau hizi aina za silaha, lakini inaonekana kwamba walikuwa wanatumia silaha hizi kuweza kushambulia. Unasikia kwamba waliweza kushambulia mpaka moto ukaweza kuwaka kwenye kituo cha polisi, lakini moto huo ukaweza kuzimwa na hawa maafisa wa polisi ambao walikuwa ange. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Hata hivyo, hadi sasa hivi idadi ya AL-SHABAAB ambao waliweza kushambulia kituo hichi haijaweza kudhihirika. This comes a time when the northeastern part of the country and the coastal region has recorded an upsurge in AL-SHABAAB attacks. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kwa hivyo tuweze kuleta suluhu, mimi na wewe tuweze kuleta suluhu hapa hivi. Serikali, kwa sababu siku za hivi karibuni tumeweza kuona ripoti nyingi zikitolewa kwamba hawa maafisa wa AL-SHABAAB wameweza kujazwa hapa nchini, wameweza kutumwa mission hapa nchini, na nia yao ni kuweza kuvamia mikahawa, mahoteli, mabucheri, supermarket, vitu kama hizo. Kwa hivyo Kitu ambacho serikali inapaswa kufanya ni kuweza kuchukua wale maafisa ambao walikuwa wanachunga wananchi kipindi cha maandamano, kuweza kuhakikisha kwamba kama kuna wale ambao wanafanya kazi mchana, angalau wale wa mchana nao wapumzike usiku, wale ambao walikuwa wanapumzika usiku, yani mchana, watekeleze kazi usiku, yani wanafanya kitu ambacho kinaitwa exchange. Kuna wale wa mchana, alafu ikifika usiku wale ambao walikuwa wanapumzika mchana wanachukua hatamu. Isije ikawa kwamba kuna wale maafisa ambao walikuwa wanafanya kazi mchana na ndio wanahitajika kuweza kufanya kazi usiku. Kitu cha pili ambacho serikali inapaswa kuweza kufanya, mtazamaji wangu, ili mashambulizi haya pamoja na attacks za Al-Shabaab ziweze kuisha hapa nchini ni waweze kufunga mpaka ambao walikuwa wamefungua wa Garissa pamoja na Kenya, yani Somalia Kenya border, waweze kufunga ule mpaka ambao utawala wake Uhuru Kenyatta ulikuwa umefunga, lakini William Samoei Ruto alipoingia mamlakani wakaweza kuufungua. Wakishatekeleza haja watafanya nini? Watakuwa wamekwisha tisha kinoma na hakuna mashambulizi ambayo yataweza kuongezeka hapa nchini. Unaweza kuona mtazamaji wangu, waache masuala ya kuweza kupigana wao kwa wenyewe kwa wanasiasa, kwa sababu kipindi ambapo viongozi hawa wanalumbana au viongozi wawili ambao ni Raila Odinga na William Ruto, kipindi wanajibizana, unakuta kwamba wale maafisa wote wanajibizana, unakuta kwamba huyu anasema nitaandaa maandamano na huyu anasema kwamba hakuna maandamano utaandaa. Unakuta kwamba wale maafisa wengi ambao walikuwa wanapaswa kutuma upande wa Lamu, upande wa Mandera, upande wa Garissa, wanatolewa kule, wanakuja kuchunga maandamano, na wale majambazi wanapata ruksa ya kuweza kuingia hapa nchini. Kwa hivyo serikali inapaswa kuweza kujukumika, kuweza kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata ulinzi wa kutosha. Je, kulingana na wewe mtazamaji wangu, ni kipi ambacho serikali inapaswa kuweza kufanya ili kuweza kupunguza mashambulizi ambayo yamekuwa yakionekana yakishuhudiwa hapa nchini kila? Nadhani kwamba mnamo siku ya Jumatatu palikuwa na mashambulizi upande wa Lamu. Sasa hivi tena tumeweza kufunga wiki Jumamosi. Umesikia mashambulizi mengine yalipatikana upande wa Mandera, lakini maafisa wa polisi walikuwa ange. Je, wewe unahisi ni kipi ambacho serikali inaweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kupunguza mashambulizi? Je, ni mabadiliko yapi kwenye sekta ya ulinzi hapa nchini ama sekta ya ulinzi ambayo inaongozwa naye Aden Duale, sekta ya internal security ambayo inaongozwa na Kithure Kindiki? Wewe unahisi kwamba ni mabadiliko gani ambayo yanapaswa kuweza kufanywa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza Al-Shabaab pamoja na kuweza kumaliza na kitu ambacho kinaitwa hawa watu ambao wanaiba mbuzi, sijui wanaita militant ama nini, hii kitu ambayo inashuhudiwa upande wa Baringo, inashuhudiwa upande wa Marakwet, vitu kama hizo tuweze kupunguza hapa nchini. Ingekuwa ni vizuri uweze kutujuza wazo lako, na tafadhali ombi langu ni kwamba usije ukacheza mbali bila ya kuweza kupiga subscription. Ukipiga subscription, mtazamaji wangu, ukaweza kuturn on notification bell, utakuwa umetisha kinoma na utakuwa umejiandikisha kama mmoja wa familia ya Kenyan Media. Jina langu Mr. Igoit.